Labda tujiulize tu ya kwamba kama nilivyosema mwanzo, watu wengi hawafahamu, lakini pia niwakumbushe pia wanazengo Wakulungwa ya kwamba kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Tunahitaji kuifahamu historia yetu vyema ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, maisha ajabu ajabu. Tunahitaji kuifahamu historia yetu hata kwa uchache, hata kwa udogo huo, kwa sababu watu wengi hawafahamu vyema historia. Hata kwa udogo huo basi tufahamu ya kwetu, tukajivunia ya kwetu, tujue hata kwa pata punje kwa ya kwetu kwanza. Kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kitabu hicho kinauzwa shilingi bei 25,000 tu. Ni kitabu ambacho kinauzwa bei ya mtoto wa mkulima, bei ya mtoto wa Mwafrika, shilingi 25,000 tu. Basi usisahau pia kama utahitaji kupiga namba 0762 15 50 25. Piga namba 0762 15 20 55 upate kitabu chako cha Ukuu wa Mwafrika, kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, tukayafahamu ya wazee wetu katika uchache wake. Sasa ukija katika mambo yetu yale ya ulimwengu wa michongo michongo, ulimwengu wa vita, wazungu wameshindwa kukaa meza moja wakayazungumza wakamaliza, isipokuwa wameamua kuingia vitani. Na kama wameamua kuingia vitani na kama wameshindwa kuzungumza wakayamaliza, wakaona njia bora pekee ni kumalizana, basi nasema kwamba katika Ukuu wa Mwafrika nasema kwamba acha basi manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane. Lakini kikubwa ni kwamba uchumi wa dunia unaenda kuanguka, uchumi wa dunia unaenda kukufa. Niwaambia juzi kwamba vita vya Urusi na Ukraine ni vita vyenye gharama mno, na ni vita ambavyo vina mambo mengi sana. Urusi na Ukraine, vita hivi vina mambo mengi sana, vina mambo mengi kiasi kwamba mengine hatuyafahamu, mengine basi yanakuwa ni mengineyo. Lakini ukiangalia tangu mwaka 1945 hatukuwahi kushuhudia vita vigumu, hatukuwahi kushuhudia operation ngumu, operation ambayo yani inatumia sayansi ya hali ya juu, inatumia mabomu ya hali ya juu, inatumia ndege za hali za juu, mifumo ya ulinzi ya hali ya juu, vita ambavyo wewe kumbuka, wewe ona tu, angalia. Na watu wengi wanasema, oh, Urusi sio kitu, ingekuwa sio kitu Marekani pale asingepeleka HIMARS. Mambo ya kawaida sana. Urusi sio kitu, ingekuwa Urusi sio kitu Marekani pale asingepeleka HIMARS. HIMARS ni mtambo hatari sana. Ni mtambo hatari, una uwezo wa kutuma kusafirisha makombora kutoka umbali wa kilomita 80 mpaka kilomita 300. HIMARS. Watu wengi hawaifahamu. Urusi sio kitu, ingekuwa sio kitu Marekani asingepeleka tank destroyer. Tank destroyer ni hatari mno. Marekani asingepeleka tank destroyer. Urusi jamani, hawana lolote tu. Wale ni mashetani tu. Wale Urusi ni wavamiaji tu. Wale hasa watu wao wanaongea wengi hawaifahamu historia yao. Na mtu ambaye haifahamu historia vizuri ni mtu ambaye huwa anaishi maisha ya michongo michongo. Anaishi maisha ya kuunga unga. Anaishi maisha ya BBC, Al Jazeera, ABC. Anaishi maisha ambayo hayaeleweki kwa sababu watu wengi ni wavivu wa kufikiria na kufikiri. The hardest thing katika maisha, kitu kigumu sana katika maisha ni kufikiri. Kufikiri ni jambo gumu sana ambalo watu wengi pia walifahamu. Sasa watu wengi wachukulia kwa kawaida vita hivi vingekuwa ni vyepesi. Nasema hivi, umoja wa manyang'au wa kujihami NATO, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1949, umoja huu usingekuwa fronti, usingeisaidia, usingeungana kumsaidia Zelensky ambaye ni Myahudi wa michongo michongo. Kuna mtu mmoja akaniambia, oh, Mpoki wewe, hujui tu Israeli ni Myahudi, Zelensky naye ni Myahudi, Elon Musk ni Myahudi. Watu wengi hawafahamu Wayahudi. Watu wengi hawafahamu Wayahudi. Wanaongea ongea lakini hawafahamu Wayahudi vizuri. Wayahudi hawa sio Wayahudi wale ambao wamehubiriwa kwenye Biblia. Wayahudi hawa wa leo sio Wayahudi wale ambao wamezungumziwa kwenye Biblia. Hawa ni Wayahudi wa michongo michongo. Hawa ni kabila la 13, kwa sababu katika Wayahudi kuna makabila 12. Watoto wa Yakobo, makabila 12, hao ndio Wayahudi. Lakini Wayahudi hawa wa leo ni kabila la 13 ambao ni kabila la michongo michongo, ni the Stephans, Ashkenaz na Khazarians ambao kwa asili wametokea Ulaya Mashariki. Tunafahamu historia yao, watu wengi hawafahamu.
Watu wengi mnakuwa mnasoma soma, lakini mnafanya skimming, hamsomi kiundani zaidi, hamdig deep, hamwendi ndani mkatafuta maarifa, hamfikirii, kwa sababu jambo la kufikiri ni gumu mno. Sio wote wenye uwezo wa kufikiria vyema, sio wote wenye uwezo wa kufikiria sawa sawa, sio wote. Watu wengi wanafikiri kidogo tu, wanafikiri usawa wa ukuta tu. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba Urusi angekuwa ni taifa dogo, umoja wa Ulaya usingechanganyikiwa, wasingevurugwa na kuanza kumsaidia Ukraine. Wewe angalia, angalia tu, Urusi ni taifa dogo, angalia uone kwamba Urusi huyu leo mataifa zaidi ya 30 wameamua kuunganisha pesa zao, nguvu zao, majeshi yao kumsaidia Ukraine, kwa sababu wanajua Urusi sio wa mchezo mchezo. Wanajua wazi kabisa Urusi sio mtu wa kawaida. Wanajua Urusi sio mtu mwenye utani utani, ni watu ambao wako very serious. Sasa ukiangalia historia vizuri, kama nilivyosema mwanzo kwamba Urusi kapigana vita vingi sana, vingi sana. Anafahamu siasa ya vita, anafahamu propaganda ya vita, anafahamu apige mshono upi, aache mshono upi, anafahamu wapi aguse, wapi aache, anafahamu vyema ni muda gani wa kuongeza mashambulizi, ni muda gani wa kuacha, anafahamu vizuri. Mimi na wewe huku kina kwangu pakavu tia mchuzi kwa kina Halima Nchokonoo, tunajua nini? Mimi ni nani na wewe tuhukumu sana kuhusu Urusi na Marekani. Urusi hajiwezi. Soma historia vizuri hapo, angalia tangu mwaka 1665, tangu mwaka 1795 kipindi cha Peter the Great mpaka leo hii, tangu cha kina Rus, maana Rus ndiye na mfalme wa kwanza, watu wengi wafahamu. Neno Russia hutokana na mfalme wao wa kwanza Rus, Russia. Tangu miaka yote hiyo unakuwa wewe haupo duniani, Urusi uko vitani. Afrika kipindi hicho bado ipo ipo tu ya michongo michongo, Urusi uko vitani. Afrika inatawaliwa, Urusi iko vitani. Afrika inapata uhuru, Urusi uko vitani. Afrika inapata uhuru wa michongo michongo, Urusi uko vitani. Afrika tunajifanya tumejitambua, tunarukaruka, Urusi uko vitani. Miaka ya 90 uko vitani, miaka ya 70 uko vitani, miaka ya 80 uko vitani, miaka ya 40 Urusi uko vitani, 2000 uko vitani, 2008 Urusi uko vitani, 2014 yuko vitani, 2022 yuko vitani. Alafu nakuja mtu Urusi si chochote si lolote. Wale wameamua, wanajua. Na ili uwe bora vitani lazima uwe na satellite za kivita. You must have a military satellite. Pasipo kuwa na military satellite hauwezi ingia vitani siku moja, utapigwa tu. Kwa nini mataifa mengi hayana uwezo kivita? Maana ili uwe vizuri vitani lazima uwe na satellite. Satellite za kusaidia wewe kufanya operation tofauti tofauti, kujua adui yuko wapi, wapi hayupo, wapi una hatari, kujua kambi za maadui wamekaa wapi, wamekaaje, wanatumia silaha gani. Hauwezi kuingia vitani kama huna satellite. Watu wengi hawafahamu, nafikiri vita ni vya michongo michongo. Na ndio maana China ya leo, Mchina hana satellite za kutosha. Na Mchina ili aingie vizuri, ili amuweze Marekani vizuri, labda kuwa na mbinu nyingine, ashinde kwa mbinu nyingine. Lakini anga hili la dunia hili, anga hili lipo chini ya Marekani, liko chini ya Urusi. Marekani wanaongoza kwa kuwa na satellite nyingi za kivita zaidi ya 3,000. Zaidi ya 3,000. Mifumo ya ulinzi yote ina operate through satellites. Mfumo wote wa ulinzi, iwe ni THAAD, iwe ni S_100, S_300, S_400, iwe ni Iron Dome wa Israel, mifumo ya ulinzi iwe ni ATACMS, iwe ni HIMARS, mifumo ya ulinzi yoyote ile ina operate through satellite. Hasa kama huna satellite hautaweza kupigana na Urusi. Kama huna satellite angani, wewe Marekani umwezi. Kama huna satellite angani, wewe Mrusi umwezi. Na ndio maana China naye anajitahidi na kama 700 na kitu hivi. Lazima uwe na satellite ambazo ziko Zinazunguka spidi, zinazunguka dunia vibaya mno, ambazo zinachukua taarifa tofauti tofauti. Sasa Ukraine hana satellite hata moja, hana. Ndio maana inabidi apewe mifumo ya ulinzi, sababu anga la Ukraine lina ulinzi, liko wazi tu. Ndio maana drones za kamikaze zinaingia pale Urusi kama zinavyotaka. Drones za kamikaze zinaingia Ukraine kama zinazotaka, zinajipigia tu zinaondoka, zinajipigia zinaondoka, zingine zinapigwa, zingine zinapiga. Kwa sababu kwa nini Zelensky analia, anaomba ulinzi? Na ndio maana umeona Ujerumani kapeleka ulinzi pale, kapeleka mifumo ya ulinzi pale Ukraine. Umeona Israel kapeleka mifumo ya ulinzi pale Ukraine. Umeona Marekani kapeleka mifumo ya ulinzi pale Ukraine, kwa sababu bila mifumo ya ulinzi hauwezi kupigana vita. Bila mifumo ya ulinzi hutaweza kupigana vita. Lazima uwe na satellite, uwe na uwezo wa kumiliki anga. Sasa Ukraine, ndio maana wanasema kwamba Ukraine hawezi tena, kwa sababu Urusi anajua, ni mtaalamu, ana vyombo, ana teknolojia, yuko vizuri. Sasa bila Marekani Ukraine inaenda wapi? Bila Marekani Ukraine hawezi chochote. Watu wengi wanakuwa hawaelewi, wanaishi kwenye dunia ambayo ni ya michongo michongo. Sasa na ndio maana unakuta Marekani anapambana sana kuisaidia Ukraine, kwa sababu bila hivyo Ukraine amekwisha, tunamsahau, tunampoteza. Ni Afrika huko ambao mnambwela mbwela huko Afrika, mnambwela mbwela tu kwa Afrika. Hatujui thamani ya maisha. Waafrika wengi sana, viongozi wetu hawa hawajui thamani ya maisha, wanadili na small things. Viongozi wengi Afrika wanadili na vitu vidogo vidogo sana, hatujui thamani ya maisha. Ndio maana huwezi kuona 2050, yani ukiangalia projection kwamba ifikapo 2050 Afrika itakuwa wapi, huioni Afrika. Unaona upuzi upuzi na ujinga ujinga tu ndio umejaa huku pembeni, kwa sababu viongozi wetu hawako serious kihivo, hawajui thamani ya maisha, hawajui nini maana ya kupambana. Wanaongoza nchi kisiasa siasa tu, hawajui nchi itakayo iendeshe vipi, hawajui maana ya ulinzi. Ndio maana mataifa mengi Afrika yapo na mbwela mbwela tu. Hatupo 2050, hatupo 2040, hatupo kwa sababu hatujajua nini maana ya maisha, nini maana ya kuwa nchi, nini maana ya kuwa kiongozi. Tunachukulia maisha ni simple tu, tunalizika na vitu vidogo, na ndio maana wazungu wanatuacha hapo. Waafrika tu ni wazuri kwenye mambo ya kijinga, rushwa, wizi, uchu, roho mbaya, unafiki, ushakunaku, mambo ya ovyo ovyo ndio sisi tunakimbilia, mambo ya msingi tumeacha. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana Wakulungwa. Ni mimi Mpoki Buya Ekamina Mwandagasa. Usisahau tena kitabu chako cha Ukuu wa Mwafrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Kitabu hicho kinauzwa kwa shilingi 25,000 tu, ambayo ni pesa ya Mtanzania, pesa ya Mwafrika kabisa, shilingi 25,000 tu. Utakipata kitabu hicho kwa pesa ambayo ni ya kawaida mno, kitakufikia mahala popote pale ulipo. Kwa utalipia tu shilingi 25,000. Utatupigia namba 0762 15 50 25. Piga namba 0762 15 50 25 upate kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, ukafahamu machache ya Kiafrika zaidi yakatusaidia sisi na vizazi vyetu, ukafahamu machache kuhusu Afrika. Pata kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Asanteni sana, mengine basi ni mengineyo.